What up, what up? Check it out, check it out. Torpedo 1, Torpedo 2, 911, do you copy? Wananiita mashow time, jitu la magood time, nikiwa na TV yako pendwa hapa. Tunaendelea kuenjoy kama kawaida, tukiwa maeneo ya Chuga kama kawaida, kama kazi na dawa, usitupe kazi ukasahau dawa. Piga kishawa, si tunanawa, tunaonesha maujuzi. Tapatapa mfamaji, wewe ni beach kama Mbezi, ujilai.
Maga vipi Maga Mashow?
What up, what up?
Bana, tumeona sasa hivi mmekuwa mnatukana sana mabraza. Changamoto iko wapi mpaka mweza kutukana mabraza?
Sometimes wanasema mazoea, kizoeana sana na watu pia wakakuzoea sana, mnaweza mkazoeana, watu wakaona mko sawa. Au sometimes pia mabraza na wenyewe wanapokosa heshima sana ni mbaya pia. Kwa hiyo braza akiwa hajiheshimu ni rahisi sana mdogo kumuingia, lakini braza akijiheshimu sidhani kama kuna mdogo anaweza akamletea Torpedo. Madogo waheshimu mabraza ili mabraza na wenyewe wawaheshimu madogo. Sio tu dogo ana uwezo kumheshimu tu braza peke yake, ila hata mabraza na wenyewe wanatakiwa waheshimu madogo ili game iende, kwa sababu imefika mahali sasa hivi sasa ni machafuko ya hatari hapa Chugani, yani amani za hapa na pale zinakosekana kwa sababu tu ya hapa na pale pia, unajua eh? Na ili hii game isonge, heshima inahitajika sana. Mara ya kwanza mimi nilikuwa naongea sana kiasi kwamba mambo mengi nilikuwa nakosa, deals nyingi nakosa, maubalozi ananipiga chenga kwa sababu ya mdomo. Nafikiri tutumie mdomo kwa busara zaidi. Mdomo utumike kwa kula na kuimba na kuongea vitu vya maana pia. Kukosana kwa ajili ya mziki sio kitu kizuri sana. Tukosane kama ni kimziki, tupeane mashairi, tudisiane kimashairi, tudisiane kima hip hop, lakini kuhusu vitu ambavyo havihusiani na mziki tusivihusishe na mziki. Wakubwa waheshimu wadogo, ili wadogo na wenyewe waheshimu wakubwa. Kama kawa wananiita jitu la magood time, ma short time, mkubwa wa kazi. Moto zinalia kama tuko kuzimu, wananiita Maga V. Yeah.
Maga vipi kitu nini kutokana na hichi ambacho kimetokea?
Of course hivi yanatokea na tunajifunza kila siku, sio cha kwanza kutokea kitu kama hichi, vinatokea. Mi naomba tu yasiendelee kutokea vitu kama hivyo, kuhusiana heshima. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku wote tunategemeana na ili wakubwa wa nafasi ziendelee kubaki kwao, lazima waheshimu pia wadogo, kwa sababu wenyewe ndio watawapa kijiti wadogo, si unajua na wadogo ili wapate hicho kijiti natakiwa pia waheshimu mabraza. Kwa hiyo all in all tuendelee kuheshimiana ili game yetu ifike mahali inapotakiwa. Oh shit yeah.
Pemba hii hapa.
Tunafunga mwaka hiyo.
Kuna nini?
Mimi nafunga nao, nimeweka kiporo, kitu kikubwa kinakuja. The big one, niko na machali hatari sana. Sasa hivi tunainua tu, tuna rise tu vipaji vipya kama anavyofanya mzee mkubwa Chaba pale. Tuna rise vipaji, kwa hiyo watu wakae mkao wa kung'anya, saifa kubwa inakuja, the big one, machali kibao ndani, wako watoto wa kutosha hatari, wako wakina Kush K, wakina nani, kuna hao machali zangu kina Badi Bama, wako kina Pro, wako kina Kandi Benga, wako kina Kiboxi Wenga. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kung'anya, saifa imepigwa mikono ya hatari, biti kali, mzigo umepigwa hapa hapa Chuga na mwenyewe Flex Kalizona. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kung'anya, tunafunga mwaka ki hivyo yani, wakae mkao wa kung'anya, siku sio nyingi, tunafunga mwaka, wakae mkao wa